Tumekuwa kama shirika tukipokea changamoto nyingi za wanyama wakali tembo kuvamia mashamba na kuhatarisha maisha na mali za binadamu, na ambacho tumekuwa tukifanya ni kutoa huduma kwanza ya elimu, kuwafundisha wananchi jinsi ya kujikinga na wanyama hao kwa kutumia njia mbalimbali, ambazo njia kuu sisi kama shirika la PAMS tunayoitumia ni njia ya kutumia uzio wa pilipili, ambao uzio huo unahusisha kufunga uzio wa pilipili pembezoni mwa mashamba au makazi ya watu. Kwa hiyo uzio huo unapofunga unakuwa salama kwa sababu harufu inayosambaa kwenye eneo hilo itamfukuza tembo, lakini pia mwananchi atakuwa salama na tembo atakuwa salama. Pia tunatoa hivyo vifaa vya kufungia huo uzio bure bila gharama yoyote kwa wananchi wa vijiji vya mbalimbali katika wilaya za Tunduru na wilaya ya Namtumbo ndani ya mkoa wa Ruvuma.
Kwa hiyo kumekuwa na changamoto ya hivi vijiji kuwa na hali mbaya ya chakula, ukosefu wa chakula kutokana na uharibifu mkubwa ambao unafanyika au unafanywa na hawa wanyama. Lakini serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali pia kwa kushirikiana na wadau. Kwa mfano kijiji cha Mpanji ni moja ya vijiji ambavyo vilikuwa na athari kubwa. Karibia kila mwaka kulikuwa kuna mtu anauawa. Lakini karibia kila mwaka kulikuwa na zaidi ya ekari 200 au 300 na kitu za mazao zinaharibiwa. Kwa hiyo hali ya chakula kwa kijiji cha Mpanji ilikuwa ni mbaya sana miaka mitatu miwili iliyopita nyuma. Lakini kuanzia mwaka jana baada ya kuja kutoa elimu na bahati nzuri tumeshirikiana na wadau wetu wakiwemo PAMS Foundation. Huu uzio wa pilipili una faida nyingi. Faida ya kwanza unazuia wale wanyama wasiingie kwenye mashamba na kuharibu. Hiyo ni faida kubwa na ya kwanza. Lakini faida ya pili, inapunguza ule uharibifu wa mazao. Kwa hiyo inapopunguza ule uharibifu wa mazao inaongeza uzalishaji kwa jamii.
Kwani sisi wanawake ndio ambao tunakuwa na shida kubwa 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 kubwa, ambapo wanatujia wanyama tembo na kutushambulia mazao yetu tunayolima. Tunaopata tabu zaidi ni sisi wanawake kukimbiza watoto migongoni, oh, wanyama tembo wamekuja. Kwa niaba ya wanawake wenzangu ninasema tunawashukuruni viongozi na mpango mliotuletea unasaidia, na tunawaomba mzidi kutuletea mpango huu ili tuendelee kuvuna mazao hayo ambayo tunayalima ili tuweze kusomesha watoto.